Habari ya usiku huu mtazamaji wa Zenj TV popote pale ulipo, karibu katika Zenj News kupata habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Ivan Mapunda, na miongoni mwa habari tulizokuwa nazo usiku huu ni pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amehimiza wananchi wa Zanzibar na Watanzania wote kwa ujumla kuyatumia mafunzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuendeleza umoja, upendo na mshikamano. Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba limepiga marufuku matumizi ya silaha bandia na baruti siku ya sikukuu ya Eid Fitri. Katika upande wa kimataifa, Uhispania yawapokea wahamiaji 629. Katika upande wa michezo na burudani, makamo wa rais wa chama cha mpira wa miguu Zanzibar ZFA upande wa Pemba ameandika barua ya kujiuzuru nafasi yake hiyo. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Ali Mohamed Shein amewahimiza wananchi wa Zanzibar na Watanzania wote kwa ujumla kuyatumia mafunzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuendeleza umoja, upendo na mshikamano walionao. Taarifa kutoka Ikulu inafafanua zaidi.
Ya Ramadhan, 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 ya Ramadhan. Ah, ah, ah. Ya Ramadhan, mwezi ulio mwema, ya Ramadhan huja kwa watu wema.
Akitoa neno la shukurani kwa niaba ya Rais, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Isa Haji Gavu, katika futari maalum iliyoandaliwa na Rais kwa ajili ya wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wa dini, vyama vya siasa na serikali iliyofanyika katika viwanja vya Ikulu mjini Zanzibar. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amehudhuria, ambapo mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein naye kwa upande wake ameungana pamoja na wananchi wa mkoa huo pamoja na viongozi mbalimbali wanawake wa kitaifa katika futari hiyo maalum. Dr. Shein ameeleza imani yake kuwa umoja, upendo na mshikamano uliopo, iwapo utaendelezwa, utaweza kuleta faida kubwa kwa wananchi wote pamoja na vizazi vijavyo.
Mheshimiwa Rais ameona achukue nafasi ya kukushukuruni nyote ambao mmeweza kuhudhuria katika shughuli hii. Shughuli hii ni mwendelezo wa matukio kama haya ya kufutarisha watu katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba, katika mikoa yote ya Zanzibar. Anakushukuruni kwa mambo mengi, lakini makubwa mawili. Kwanza, kuitikia wito na mwaliko wake wa kuja kushirikiana nasi katika kufanya futari hii. Lakini la pili, kutimiza kile kitendo chenyewe cha kuweza kufutari tukiwa tumetulia pamoja na mvua iliyotishia, lakini mambo yamekwenda vizuri. Tatu, Mheshimiwa Rais anatusihi Wazanzibari na Watanzania sote tuendeleze umoja, upendo na mshikamano kama vile ambavyo mafunzo tumekuwa tukiyapata katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni imani yake kwamba umoja wetu uliopo nchini, ushirikiano na upendo wetu tutauendeleza kwa faida yetu sisi na vizazi vijavyo.
Aidha, Alhaji Dr. Shein amewatakia kila la kheri wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla katika kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwasisitiza kuendelea kuiombea dua nchi, na wale ambao watajaliwa kumaliza salama mwezi huo mtukufu amewatakia Idi njema na yenye baraka tele. Alhaji Dr. Shein Alianza ziara ya kuwafutarisha wananchi pamoja na viongozi katika mikoa yote ya Zanzibar. Ziara zilizoanzia katika mkoa wa Kaskazini Pemba katika viwanja vya Ikulu ndogo Micheweni mnamo tarehe 5 Juni 2018 sawa na mwezi 20 Ramadhani na kumalizia katika mkoa wa Mjini Magharibi. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.
Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba limepiga marufuku matumizi ya silaha bandia na baruti siku ya sikukuu ya Idul Fitri, na wale ambao watapuuzia agizo hilo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Taarifa kutoka Pemba inafafanua zaidi.
Wito wangu kwa wazazi, hakikisheni kuwa watoto wetu wanapokwenda kwenye viwanja vya sikukuu mnawafuatanisha na watu wanaoaminika. Aidha, mnatakiwa kutowavalisha vitu vya dhahabu au vya thamani kubwa ili kuwakinga na kufanyiwa vitendo vya kihalifu.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba, Mohamed Shekhani Mohamed, amesema jeshi hilo pia linapiga marufuku matumizi ya silaha bandia na baruti, na kwa wale ambao watapuuza agizo hilo na kuuza, hatua za sheria zitachukuliwa dhidi yao.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Pemba linapiga marufuku matumizi ya fataki na silaha bandia. Kwa hivyo wale wote watakaojihusisha na uuzaji wa silaha bandia watachukuliwa hatua za kisheria.
Aidha, Kamanda Shekhani amewataka madereva kufuata sheria za usalama barabarani katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu ya Idul Fitri ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika.
Pia natoa wito kwa madereva kuendelea kuheshimu sheria za usalama barabarani, na hili nalitilia mkazo kweli kweli kwamba natoa wito kwa madereva wanielewe kwamba kuendelea kuheshimu sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali zisizo za lazima.
Wakati huo huo, katibu wa kamati ya maadili taasisi ya Kiislamu Zanzibar, Ustaz Abdalla Mnubi Abbas, amewataka wazazi na walezi kuwavisha watoto wao kwa maadili pamoja na kuepusha kuwavisha vitu vya thamani wakati wa sikukuu.
Wazazi tunashuhudia leo katika viwanja, unamkuta mtoto wa miaka 13 au pengine 15 ana timu ya watoto 6 7. Yeye mwenyewe anataka kuongozwa, lakini pia mzazi anadiriki kumtoa mtoto nyumbani mdogo na watoto kundi zima. Sasa wazazi tukiwa na tabia kama hii, basi tuelewe kwanza ni kuweka rahani watoto wetu, kwa sababu kama tunavyojua siku ile njia zinakuwa za matumizi makubwa, tunavyojua watu wanakuwa ni wengi, na pahali ambapo panapokuwa kuna watu bila shaka na uhalifu haukosi. Kwa hiyo ni kumweka mtoto katika mazingira magumu. Ni busara sisi kama ni viongozi wa dini tunashauri wazazi, ikiwa kuna uwezekano basi watoke na watoto wao, mama na baba atoke na watoto wake, wanakwenda kutembea tena katika utaratibu ambao Uislamu umeelekeza, pasi na kufuata kuvunja sheria za Uislamu pamoja na kuvunja sheria za nchi.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, Fatma Suleiman, Zenj TV.
Wakazi wa mkoa wa Tabora wamelalamikia kuchelewa kupata huduma ya matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kitete wanapofika na wagonjwa wao, hasa nyakati za usiku, wakiamini huduma hiyo inatolewa masaa 24, jambo ambalo linaweza kusababisha wagonjwa hao kupoteza maisha. Farida Idi ana undani wa taarifa hiyo.
Majidi na Mgongo, Idi Malembeka na Teresia Vincent, hawa ni baadhi ya wagonjwa wamezungumza na Zenj TV. Wamesema ingawa huduma inayotolewa kwa sasa ni nzuri, lakini bado wanalazimika kukaa zaidi ya masaa 2 ili kupata matibabu, jambo ambalo linaweza kusababisha wagonjwa wao kupoteza maisha.
Changamoto zilizokuwepo katika hospitali ya rufaa ya Kitete mkoani Tabora ni kuongeza upande wa mapokezi, ambao pale ndio chanzo cha kupokelewa wagonjwa na huduma zingine zote zinaanzia pale. Sasa panahitajika, zamani nafikiri kabla haijakuwa rufaa wale nafikiri walikuwa wanatosheleza, lakini baada ya kuwa rufaa, inapofika kipindi cha ujioni, tuseme kuanzia usiku, wahudumu wakuwa wamepungua. Kwa hiyo mhudumu mmoja huyo atakuwa anahangaika kuandika wagonjwa, huyo ahangaike na uswala wa bima. Kwa hiyo at least wangeongeza kutenganisha kati ya mhudumu pokea wagonjwa, mhudumu anayeshughulika na swala la vyeti vya dawa, pamoja na mhudumu anayeshughulika huduma ya bima.
Kwa mfano, mtu ukifika pale Watu wanakuwa ni wengi sana, kwa hiyo wahudumu wanakuwa wachache, mama baki wawili, kabaki mmoja. Kwa hiyo unaweza kujikuta umefika saa 2 mpaka kuonana na daktari labda saa 10.
Nimeleta mtoto wangu toka Jumapili, apata huduma mpaka sasa hivi hali inaendelea vizuri, sio kama zamani.
Faraja Maputa ni muuguzi mkuu wa mkoa wa Tabora na muuguzi mkunga Gai Abuya wamekiri kupokea malalamiko hayo na kusema tatizo liliopo ni upungufu wa watumishi, huku katibu wa wauguzi wakunga hapa Kitete Metheu Ndunguru akiomba serikali kutoa ajira ili kupunguza changamoto ziliopo.
La huduma ya uuguzi ni kubwa sana katika mkoa wa Tabora ukilinganisha na idadi ambayo ipo. Kwa sasa hicho kitu kimoja hapo kinachangia, unaweza kukuta kwamba mtu anachelewesha huduma lakini kwa sababu ya uhaba wa wauguzi.
Idadi yetu ikiongezeka, nafikiri tutakuwa tuna nguvu kubwa zaidi na huduma zetu zitakuwa ni bora zaidi. Zaidi ya sasa hivi ambazo tunazitoa zitakuwa ni bora zaidi.
Ombi langu kwa serikali ijitahidi itoe hivyo vibali vya kuajiri wauguzi ili waweze kukidhi huduma bora ya afya.
Mkoa wa Tabora unakabiliwa na upungufu mkubwa wa watumishi wa afya ambapo watumishi waliopo katika hospitali ya rufaa ya mkoa Kitete ni 975 wanaowahudumia wagonjwa milioni 2.6. Nikiripoti mimi ni Faridaidi wa Zenj TV.
Moto mkubwa umezuka katika makutano ya mtaa wa Agrey na Livingstone Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo chanzo cha moto huo haujafahamika na hakuna taarifa za vifo wala majeruhi. Yaya Abdul ana undani wa taarifa hiyo.
Kwa upande wake, msemaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Inspekta Joseph Mwasabeja amesema kuwa kutokana na namna jeshi hilo lilivyopata taarifa, lilifika kwa wakati eneo la tukio.
Msongamano upo, ukijua hili ni sehemu ya biashara ya watu na ni mzunguko wa wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo unakuta ndio maana unaona watu wengi wamejitokeza, wananchi, ni taharuki, moto ni janga. Kwa hiyo taharuki imewakusanya. Changamoto tunayoipata kwanza tumeipata kwenye gari zetu, namna ya kuingia kwenye tukio na kuwataki kwenye tukio, lakini kwa kutumia ushirikiano wa jeshi la polisi pamoja na sisi tumeweza kuweka cordon kule, wako mbali, maana yake tayari wametuachia eneo wazi ambalo sisi tunafanya kazi, kwamba kazi yetu nafikiri mnaiona. Labda huwezi kusema wasiendelee na biashara, tunasema waendelee na biashara zao. Hali imekuwa shwari, tumeshai control. Isipokuwa tu hao ambao wako kwenye majengo husika bado kwanza halijawa shwari, kwa maana bado tunafanya kazi juu, na mpaka pale tutakapohakikisha tumekata kila aina, hata moshi hamna, tutaruhusu kufungua ili tuweze kufanya na ukaguzi pia ndani mwao, kuangalia kwenye vyumba vya chini kuna usalama na nini kimeteketea. Hizo ndio hatua za mwisho.
Aidha, ametoa wito kwa wamiliki wa majengo wanapojenga nyumba waweke sehemu za dharura ambapo itasaidia kufikia kiurahisi pindi yanapotokezea majanga ya moto. Mpaka sasa hakuna madhara yoyote kwa binadamu yaliyojitokeza zaidi ya bidhaa zilizokuwepo kwenye maduka, na pia ulinzi umeimarishwa katika eneo hili ili kuepusha wizi na vurugu ambazo zingeweza kujitokeza. Nikiripoti ni mimi Yahya Abdullah, Zenj TV.
Tunaachana na taarifa hiyo na tukiangazia taarifa nyingine, baadhi ya wananchi wa jimbo la Chumbuni visiwani Zanzibar wamesema pamoja na jitihada za viongozi wa jimbo hilo, na bado swala la upatikanaji maji safi na salama ni changamoto kwao, jambo ambalo linafanya washindwe kujishughulisha katika swala zima la shughuli za kijamii. Taarifa na Sadia Rashid.
Wakizungumza wakati wa kukabidhiwa zawadi za sikukuu na viongozi wa jimbo la Chumbuni, mbunge na mwakilishi, wananchi hao wamesema tatizo hili la ukosefu wa maji safi na salama ni kubwa na ni la muda mrefu sasa. Pamoja na hili, wameshukuru na kupongeza utaratibu wa viongozi wao kwa kutoa sikukuu kila baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kama tulivyoambia, kama tuna shida ya maji na barabara tutengezee, basi wajihimu zaidi mapema.
Maji bado yanatuhangaisha kidogo.
Upande wake, mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema kama viongozi wameanza jitihada za kutatua matatizo ya maji hadi kufikia 80% ya upatikanaji wa maji safi na salama, sehemu iliyobaki kwa kushirikiana na washirika wengine kwa muda mchache ujao, kero hiyo itakuwa ni historia. Naye Mwakilishi wa jimbo hilo Miraji Hamis Paza amesema hiyo ni kawaida yao, kila inapomalizika mfungo wa Ramadhani hutoa zawadi, hali ambayo hutoa fursa ya kujenga upendo na mashirikiano miongoni mwa wananchi na viongozi wao.
Kila baada muda kuwadia wa sikukuu, viongozi wetu nyie tushirikiane kuwapa kile tulicho nacho.
Mbunge na mwakilishi wa jimbo la Chumbuni wametoa sikukuu ya mivao ya kanga na fedha taslim zisizopungua milioni 12. Sadia Rashidi, Zenj TV.
Na taarifa hiyo ya Sadia Rashid inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaangazia katika upande wa habari za kimataifa. Tafadhali endelea kwa nasi.
Halo mwanangu.
Halo mama.
Nilikutumia pesa kwa T-Pesa, uliipata? Ndiyo, nimeipata. Na pesa nyingine nimempa baba kidogo. Lakini babako analalamika kwa nini wewe umpigii simu?
Subiri nimuunganishe hapa. Shikamoo baba, niko na mama
Hewani hapa.
Marahaba mwanangu, pesa uliomtumia mama yako Lakini simu nampigia mama yako tu baba.
nimeipata.
Sasa naweza kukuunganisha wewe, mama
na watu wengine kwa gharama nafuu kabisa.
Haya ndio mambo ya TTCL bwana.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.
Ile ladha tamu ya Blue Band sasa inakuja na vitamini 6 na omega 3 na 6 kuwasaidia watoto wetu kukua. Hii ni kuifanya iwe na lishe bora zaidi, tamu zaidi na rahisi kupaka.
Watoto wa familia ya Blue Band rahisi sana kuwatambua.
Wape watoto wako ladha wanaoipenda na lishe bora wanaohitaji.